Mwanangu.
Vipi bwana?
Sio poa mwanangu. Kuna kademu hapa mwanangu nimekapata mwanangu.
Kademu gani yako mwanangu?
Kwanza mwanangu ni kazuri.
Kanakaa wapi?
Si pale pale nyumbani pale na nilipopanga pale.
Kwa mtoto wa mwenye Ai.
Mtoto wa mwenye nyumba. Mtoto wa mwenye nyumba. Afu si unajua yani nimejilipua.
Kwa mtoto anakuelewa au tu?
Kwa mtoto ananielewa. Kuna muda yani umekula bibi. Naambia ya bado sijala.
Umekula bibi, umekula bibi.
Baby.
Sasa hapo sasa kama nimesikia umekula bibi.
Unaona umekula, nikimwambia bado, yeye mtoto anachanganyikiwa, ananiletea chakula cha mama mwenye nyumba akipika, ananivutia pale geto pale ananiletea chakula.
Ah.
Mzee mimi napiga napiga na bonda, lakini oa mwenyewe kwanza nishamtembezea. Oa, sio mtoto ana show yule.
Sema nimempata mtoto mwenye nyumba tena kumbe ile.
Ndio kama hivyo mwana.
Angalia babu, angalia.
Niangalie vipi na wewe, acha kunitisha.
Wakikunasa mama mwenye nyumba huyo.
Mama mwenye nyumba. Kwanza mama mwenye nyumba mwenyewe rafiki yangu sana tu yule pale mwanangu sana.
Kwenye mtoto nafikiri kuna urafiki kwenye mtoto.
Sasa nini? Yeye mwenyewe kashakubali show hapa mtoto.
Oa, kwenye mtoto hakuna urafiki babu.
Kafa kaoza hapa kwangu mimi. Rafiki vipi sasa mwanangu, mbona nataka kunichanganya?
Angalia, kula kwa step ukijichanganya tu.
Kwa haolewi yule hapo.
Kuolewa ataolewa.
Sasa anaolewa na kina sina wanaume kama sisi.
Yupoje kwanza na mimi nikamwangalie nimuone yani.
Mtoto mmoja hivi ana kidoti hapa. Oya, mtoto chombo.
Ah, ana kidoti.
Baba, mtoto huwa ukimuona wewe mtoto. Wewe mtoto ukimuona, wewe mwenyewe unaweza ukaenda kuuza mashamba huko kwenu ya ulisi kwa mtoto ukimuona.
Vipi baadaye utanipeleka nikamuone au?
Wewe unataka kumuona? Mimi ndo acha wenyewe. Sema nini kwa vile wewe mwanangu sana. Wewe naweza nitakupeleka mwanangu. Wewe ndo wewe mwanangu.
Bwana njaa mwenzi hapa afu unanitambishia ona kuletea msosi wakapigia.
Sasa una njaa, unasikia sasa umeona sasa kama mimi nikiwa na njaa kama wewe, umeona kama wewe hivyo? Mimi nikiwa na njaa, yani nikimwambia nina njaa hapa sielewi, ndo nimemwambia huyo mtoto. Chapu katuma.
Fanya maajabu basi tule.
Teni, eh?
Fanya maajabu basi na mimi nionje msosi wa shemeji.
Nifanye maajabu vipi? Katoka kunitumia tu sasa hivi asijataona mia yusho na wewe.
Kakutumia shilingi ngapi?
Mimi si mirefu hapa kashani 50.
Tupite kwa wakala basi na mimi utosie kidogo.
Wakawakala vipi bwana, usitaki kunichanganya babu.
Oh, mwanangu na njaa babu.
Kausha babu.
Kwa hutaki mimi nirudi kwa shemeji babu?
Sema nini? Oa baadaye bwana.
Da, poa babu.
Baadaye bwana, nishaanza kudalali babu.
Oh, salimia.
Kwa muda.
Hey, kumekucha, wajaza choo.
Shikamoo.
Marahaba. Kusafisha mle usafishi. Eh? Wewe ni kuingia tu na kutoka, ni kuingia tu na kutoka.
Kwani
Na nitakupa notes hapa.
kwani wanawake utafikiri tunakaa bure bwana. Mtu unalipa kodi, ndio maana mtoto wako na muda. Na bado wewe. Na ulivyo unaona nona hiyo. Nitakutafuta naye taratibu. Mwanao sikajaa, kajaa na mjaza. Ndio wewe.
Aya, na wewe unakuja unaburuza hivyo miguu kama vile umelambwa na nyoka. Unaburuza miguu unatoka wapi? Pita kapa. Niambie ulikolala na unakotoka. Hivi watu wote wenye mabinti wanakuwa na mabinti kama utapata mume wa kukua kweli? Unalala tofauti na nyumbani na unipigie simu kuniambia ulipokuwa. Ni shida ni nini? Eh? Ulikuwa wapi?
Nienda kulala kwa rafiki yangu Salma yule anayekujaga hapa.
Kwa hiyo naenda kulala kwa Salma alafu niambie. Haya mwanangu, dawa zako utazimeza saa ngapi? Unajua kabisa dawa zako hata nusu saa tu hutakiwi kupitiliza. Eh? Unataka mwanangu ukose, wanasema sijui CD4 zishuke. Unataka uhangaike? Unafikiri utakapoumwa mimi si ndo ninayeteseka? Unatakiwa umeze dawa zako kwa wakati. Unajua kabisa zile dawa zinatakiwa umezwe ukiwa kwanza umekula. Haya, jana ulikula? Haya, jana hujameza na leo asubuhi umechelewa unarudi jioni hapa. Uzimeze, utaweza kumeza za siku mbili? Yaani mwanangu.
Mama, dawa.
Eh?
Nini wakati hata usafi wa chooni huwezi? Unauliza mambo ya dawa yanakuhusu nini? Usafi wa chooni huwezi. Dawa gani zinakuhusu?
Wewe anatumia dawa?
Ndio. Wewe zinakuhusu nini hizo dawa?
Eh?
Hizo dawa zinakuhusu nini?
Sasa kwa nini hukuniambia?
Nikwambie nini?
Kwamba anatumia dawa nini?
Kwa hiyo wewe siri ya mwanangu nikwambie wewe. Wewe ni ndugu yake.
Kwa na nini unajua?
Sasa dawa za mwanangu wewe zinakuuma nini au zinakuwasha nini? Eh? Huyu ni mtoto wangu mimi, natakiwa nimjali muda wa kumeza dawa asipitilize muda.
Mimi huyu hapa, huyu ni jana nililala naye